Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma baad. Na leo pia tutasoma hikma za vigogo waliotangulia kama ilivyokuja katika hikma ya Al-Hasan Al-Basri. Tutamzungumza leo kwanza. Al-Hasan Al-Basri anasema, qala Al-Hasan Al-Basri, inna al-mu'mina yusbihu hazinan wa yumsi hazinan wala yas'ahu ghayra dhalik li'annahu baina makhafatain baina dhanbin qad madha la yadri ma Allahu sani'un fihi au baina ajalin qad baqiya la yadri ma yusibuhu fihi min almahlak. Na maana maneno haya anasema Hasan Basri, inna almu'mina yusbihu hazinan wa yumsi hazinan, mu'min yoyote yule mwenye kuogopa, mwenye takwa na khashya, siku zote lazima awe na huzuni ndani ya moyo wake, jua kwamba ana rajaa kubwa katika moyo wake ya matumaini kwamba Mwenyezi Mungu atamsamehe, atamghufiria, atamtia peponi inshallah, lakini pia katika hofu shadidi. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanaondoka kwenye magodoro yao, mbavu zao zinanuka kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu na kusali katika usiku wa manane. Khawfan, wana hofu wasitiwe motoni, wa tamaan, wana matumaini mema kwamba Mwenyezi Mungu ukarimu wake na rehema zake atamtia peponi. Lazima baina al-khawf wal-raja. Kwa hivyo mu'min lazima awe katika huzuni, moyo unafurahi baadhi ya wakati, lakini sio kila mara huzun huzun. Lakini kama anavyosema yeye hapa Imam Hasan Basri, inal mu'mina yusbihu hazinan wa yumsi hazinan, asubuhi utamwona hazin, usiku ukiingia hazin. Kwa nini anahuzunika namna hivi? Yuko katika masikitiko. Wala yasau ghaira dhalik. Ikiwa muumini wa kweli hasa, basi lazima awe katika hali kama hii, lazima awe katika hali kama hii eh? Sio kwamba sifurahi, la, afurahi na afanye ibada na aombe kwa wingi zaidi, anyenyekee, adeke kwa Mola wake eh? Na afanye kila la kheri, lakini hata hivyo asiwe katika wale watu wasa mtu wa peponi, wa peponi tutaona peponi. La, wallahi, nani kakwambia? Kuna mtu anajua siri hii? Utakaa wewe unashirikiana katika kupeleka watu peponi, wewe na Mola wako, anakuja kutia mtu motoni kwa sababu wewe umeniambia simtii peponi, yule ataingia motoni, basi nitakutia wewe na yeye nitamtia peponi. Hataki kabisa Allah mtu yote ajaribu kumnyang'anya katika mambo anayoamua yeye. Man yunazi'ni, nani anashindana na mimi huyu? Anataka kuchukua adhamati wa kibriyai, uadhimu wangu na ukubwa wangu na utukufu wangu, atakuchukua akajifanyia Mungu mtu. Kwa hivyo binadamu lazima katika hali hii. Mu'min wa kweli hasa anakuwa baina alhuzni wa nini walhuzn, baina alraja walkhawf, anatamaa matumaini mema yani khawfan wa tamaa, wanasali usiku sana, yarju rahmata rabbih wa yakhafu min adhabih, yarju, anategemea rehma za Mwenyezi Mungu na anaogopa adhabu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anasema huyu mtu Hasan Basri anasema huyu mtu mu'min lazima akiwa asubuhi atakuwa mwenye mahuzuniko, sio kwamba atakuwa tafurahi, huzuni kidogo lazima imjie kwa hofu lazima baina hazina wala yasau ghaira dhalika, hali hivyo tu asubuhi usiku awe kama hivyo, lazima mwenye huzuni. Kwa nini? Liannahu baina makhafatain, yuko baina mambo mawili yanayomtia hofu moyoni, mambo mawili anayahofia, anayogopa. Anaogopa nini? Liannahu baina makhafataini, baina dhanbin qad madha, baina dhambi iliyokwisha pita, anajua anatamani wakati urudi nyuma, asifanye tena lile, afanye zuri badala yake. Baina dhanbin qad madha, baina ile dhambi aliyoifanya ilishapita. Wala yadri ma Allahu fa'il bihi, ma Allahu sani'un fihi, na hajui Mwenyezi Mungu atamfanya nini kwa dhambi aliyofanya. Hilo lilomtia hofu. Na la pili, Au baina ajalin qad baqiya, au la pili ajali yake ya kuondoka duniani imebakia huo muda uliobakia, la yadri, hajui ma yusibuhu fihi min almahlak, jambo gani litamsibu litafika katika la kumwangamiza, hajui. Mwenyezi Mungu, moyo wa mtu yuko katika vidole vya Mwenyezi Mungu, baina masabi Allah. Kwa hiyo sisi tunaposema Allahumma thabbit qalbi, ithibitishe katika imani, maanake nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu humbadilisha mtu vile apendavyo mwenyewe. Naam. Alafu nakuja katika kauli nyingine ya Hasan Basri, anasema hii moja tushamaliza, Anasema likulli ummatin wathan, likulli ummatin wathan wa sanamu hadhihi al-umma ad-dirham wad-dinar. Anasema likulli ummatin wathan, kila umma wakati wote, karne zote zilizopita, kila umma kuna nini? Kuna masanamu. Wathan bimaana masanamu yenye kuabudiwa, badala ya kumwabudu Allah anaabudu asiyekuwa Allah. Wasanam katumia wathan na bimaana sanam, pia wasanamu hadhihi al-umma, umma huu sanamu zake zenye kuabudiwa ni dirham wa dinar, pesa mali. Kwa hivyo wengi wanakwenda motoni kwa ajili ya pesa, namna gani wamechuma, mimma iktasab wa fima anfaq, vipi amezichuma na vipi amezitumia. Mambo mawili, kule kuchuma suala lake, geuza suala upande wa pili, umezitumiaje suala lake. Kwa hiyo mambo mawili haya yanamtia hofu mtu. Al-Imam Ali karamallahu wajha, Sayyidina Ali ibn Abi Talib anasema katika maneno yake yalikuwa na athari kubwa na hikma kubwa, anasema alayhi salam, lakini bora tuseme karamallahu wajha radhiyallahu anhu, radhiyallahu anhu, la yaslamu laka qalbuka hatta tuhibbu lilmu'minina ma tuhibbu linafsika. La yaslam laka qalbuka hatta tuhibba lilmu'minina ma tuhibbu linafsika. Moyo wako hausalimiki, moyo wako haufuzu mpaka uwapendee waumini, mpaka uwapendee waumini yale ambayo unayapenda kwa nafsi yako. Hili muhimu sana, uwapendee waumini wenzio kama yale unayopenda nafsi yako, na hili ni kubwa sana. Kama utaweza kujiweka katika hali hii, kutokudharau watu, kutokuwapuuza watu, kutokuona watu si chochote si lolote, na hii unaondoa kibri katika nafsi yako, unaondoa nini? Majivuno na maringo ambayo ukiwa na tone ya majivuno ya kibri katika moyo wako mtu hatuipata pepo. Kwa hivyo hili muhimu sana, hibu li akhika ma tuhibbu li nafsika. Kadhalika anasema Sayyidina Ali, annasu nau'ain. Nyingine anasema annasu nau'ain, nau'un yaraka tayyibun fayuhibbak wa nau'un yaraka tayyib fayakulak. Anasema watu aina mbili, kuna wale ambao wanaokuona mzuri basi wakakupenda kwa uzuri wako, na hao watu wa kheri. Wa nau'un, na aina nyingine, yaraka tayyiban, wanakuona wewe mzuri, fayakulak, anataka kukula na kukumeza. Hawa ndio aina mbili anawataja. Kwa hivyo wako watu wawili, wewe kuwa tayyib, ujitahid, utafute wale watu ambao wale wanaweza kukupenda pindipo ukiwapenda. Naam. Alafu katika kauli zake nyingine tena Sayyidina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajha anasema kauli hii, ashaddu nnas, ashaddu dhunubi mastakhaffa bihi sahibuhu, ashaddu dhunubi mastakhaffa bihi sahibuhu. Asema dhambi ilikuwa kubwa sana, dhambi ilikuwa kubwa sana ni ile dhambi ambayo yule mwenye kulifanya jambo lile Akalipuuza na kulidharau, na kwa hivyo unafanya dhambi ile bila kujali, dhambi ambayo ni ashad katika dhambi, ile jambo ambalo umeliona hafifu, umeliona dogo, umelidharau, unafanya dhambi ile hata ujali wala hubali, na kwa hivyo utafanya kwa wingi na kila mara, kwa sababu ni kosa dogo, kosa dogo, kosa dogo unafanya tu. Kwa hivyo hii ni ashad dhambi, kwa sababu nini? Itakufanya hili dogo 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 ili likikusanyika likawa kubwa kuliko hata dhambi kubwa nyingine. Ile uliona kwamba umeifanya kama hafifu katika nafsi yako, ni sifa ya mnafiki. Anafanya kosa kubwa, anaona kama ubao mbu tunamkera. Una uzito gani ubao mbu? Una uzito unamkera. Na yule muumini hasa anafanya kosa duchu dogo kabisa, lakini anaona kama jabal la Uhud limemwelemea. Sasa hapo ndio kusudio la Sayyidina Ali radhiallahu anhu, ashaddu dhunub, katika madhambi ilikuwa shadidi zaidi, sio lile kubwa, lile dogo, lakini wewe umelifanya hafifu. Kwa hivyo unalifanya kila mara na kudharau na kuendelea tu kufanya. Kwa hivyo kila dhambi ulifanya kwamba linatisha kwa kweli, jiepuke kila ukiweza kuliepuka. Ashaddu dhunubi mastakhafa bihi sahibuhu, dhambi ilikuwa shadid kabisa kwa mtu. Kila mmoja ana kipimo chake cha kupima dhambi kwa mujibu wa imani yake na hofu yake juu ya Mola wake, eh? Kwa hivyo wewe na mizani yako, kila dhambi ai hafifu na jingine hafifu na jingine hafifu, utakuwa kazi yako kufanya madhambi na huku mizani yako inaelemea upande wa pili. Kama man khafat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, eh? Tayib. Kwa hivyo jitahidi kuogopa kila dhambi, na kila unapotaka kuasi kumbuka Mwenyezi Mungu ananiona. Je, vipi ukubwa wake? Huna mizani ya kupimia ukubwa wake au udogo wake, jiepushe nalo. Na alafu pia Sayyidina Ali karamallahu wajha anasema pia katika kauli nyingine, anasema la tusiu lafdha wa in dhaqa alayka aljawab. La tusiu lafdha la tusiu lafdha wa in dhaqa alayka aljawab. Manake nini? Manake kauli hii la tusiu lafdh, lafdhi yoyote, kauli yoyote unataka kuisema, neno lolote unataka kuropokwa kwa kujibu lile ulofanyiwa au lile uloulizwa au lile ambalo unangojea jawabu kwako, kwa sababu lile unalongojea jawabu kwako linaweza likawa la kukufurahisha na linaweza likawa la kukukera na kukughadhibisha. Sasa ujibu vipi? Call a spade a spade. Mpanga sema jembe kama jembe, usiite madha kalifanya hivyo na yeye apate kama vile. La, usiwe hivyo. Anakuambia lafdhi yako utakayotoa huenda likawa zito zaidi kuliko lililofanyiwa au uliloambiwa wewe. Kwa hivyo likawa neno kubwa zaidi likakutumia dhambi badala yake. La tusiu lafdha, usiseme lafdhi mbaya sayi. Wa in dhaqa alayka aljawab, jikinge hata ikiwa jawabu yani umedhikika na jawabu, yani huoni jawabu lote ila kauli ile kiona chake mshenzi, na wewe ukampa lake likawa kubwa zaidi kuliko kwambia. Maana watu wengine wakubali, ukimpiga kidogo na kupiga kwa nguvu, ile haisi kama ndio anakalipiza sasa. Na wewe usilipize kwa neno baya kama uliopewa wewe. Maneno yale mazuri hayaji, imeshakuwa mdomo wako umeshadhikika, yale mazuri yako mbali, yako mbele yako, yale maovu tu. Unangoja moja katika leo uchague umpe lake. Waindhaka, ndio maana yake waindhaka imekuwa dhiki, jawabu wewe imeshakuwa dhiki, uone mbele yako yale ya kuchagua ni yote maovu. Kwa hivyo yaepukane nayo. Si umedhikika, ulipati ile ilikuwa jema liko ndani katika moyo wako, litaki kutoka. Mlani shetani. Ukimlani shetani kidogo kidogo, Mwenyezi Mungu akusamehe. Kumbuka aya wa idha khatabakum aljahiluna wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Wakizungumza na watu majahil mara hukaa karopoko maneno sio na maana. Sema amani na salama, sitaki kubishana na wapumbavu majahil. Jiepushe nao ili nini? Usalimike na kauli mbaya usije ukatoa ikawa wewe unahesabiwa dhidi yako badala ya kwa upande wako. Hiyo ndio maana yake. Kwa hivyo namalizia kwa kauli hii ya Sayyidina Ali ambayo anasema al-adabu la yuba'u wala yushtara, Aladab la yubau wala yushtara bal huwa tabi'un fi qalbi kulli man tarabba falaysa alfaqiru man faqada aldhahab wa innama alfaqiru man faqada alakhlaqa waladab. Anasema aladab, adabu nzuri, khulqa nzuri, tabia njema, la yubau wala yushtara, haiuzwi wala hainunuliwi, haiuzwi wala hainunuliwi, bal huwa tabi'un, huja hii ni katika tabia za mtu, fi qalbi kulli man taraba, katika moyo wa kila aliyeleleka uzuri, basi anakuwa nayo malezi mazuri anayepata katika moyo wake, inakuwa adabu nzuri nayo. Falaysa alfaqiru man faqada dhahab, sio fakiri yule aliyokosa dhahabu, bal man faqada, inma alfaqiru man faqada alakhlaq wal adab, fakiri yule aliokosa akhlaq, tabia njema, na aliokosa adabu. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam.